Amina, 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 amina.
Basi basi basi, watumishi tumsikilize.
Aha.
Mnasikia, mnasikia.
Eh.
Eh, ndio dada.
Dada Emi anasema hivi.
Eh.
Ndio.
Alikuwa anavuta kiko.
Mm.
Unajua kiko?
Hiyo ya wazee hiyo.
Ya wazee ile.
Kama kakijiko kale ka mm.
Anasema alikuwa anaitwa
Tomboy.
Tomboy.
Tomboy. Alikuwa yani alikuwa ni wale wadada ambao wewe ni mdada afu unakuwa na wadada wenzio wanaita usagaji.
Eh. Ah, ah, ndio, ndio.
Alikuwa ni mwenyekiti huko sasa.
Kwa kweli.
Eh.
Huyu dada Emi huyu anasema alikuwa mhuni.
Kweli kweli kweli.
Anasema hakuna kijana angeweza kuvuka mbele yake kwa akili ya kuweza kumdaka. Huyu dada Emi anasema alikuwa ukija unajifanya eti unajifanya fanya eti ametembea na mume wako unajifanya fanya eti anasema unajifanya, anakupiga alafu akuogopi, anakupiga hauna cha kumfanya.
Eh. Eh. Anazipata. Ehe.
We hapana, nisimsemee,
Eh.
Eh, kwa kweli, kwa kweli ndio.
asimulie mwenyewe. Karibu dada.
Haleluya, haleluya.
Amina, amina, amina.
Amina, amina dada, amina.
Bwana, mimi kwa majina yangu naitwa Emi.
Ehe. Ndio.
Mimi nilikuwa navuta kiko. Kiko nilikuwa navuta kama dawa. Baadaye nilipokuwa naendelea kuivuta, baadaye ikawa ni kama sasa ni starehe.
Ikawa steam.
Yaani bila stimu zikipanda lazima utulizie ndio utulie akili. Pia nilikuwa najizini sana.
Ndio.
Yaani kipindi mwanzo nilikuwa kwanza nilipokuwa shuleni wakati nikiwa na miaka 7 nilishawahi kufanya usagaji.
Miaka 7.
Nikiwa na miaka 7 nilishawahi kufanya usagaji. Wakati nilipokuwa kutokana na mazingira nilolelewa wakawa wananibana sana, kwa hiyo sikuwa naweza kutoka toka na wala sikuwa na marafiki, nikaacha zile tabia.
Mungu yupo. Ndio. Ndio. Ndio.
Nilipoendelea kuendelea nikaanza kufanya, nilipomaliza form 4, baada ya kumaliza form 4 nikaanza kufanya uzinzi.
Ndio.
Nilipoanza kufanya uzinzi, nikafanya uzinzi, nilifanya uzinzi. Baadaye nikaamua kuokoka.
Ndio.
Wakati nimeshaona kuna matokeo mabaya yaliyojitokeza ya kutengana na mtu ambaye unatembea naye na kufanyaje, nikaamua kuokoka.
Ndio.
Nilipookoka, niliokoka lakini nikaa tu nalelewa kwenye mazingira, yani jinsi tu mazingira niliokuwa naishi bado ya kwenye huo Pentecost ni sawa tu na dini niliyokuwa naendelea.
Ndio.
Kwa hiyo shinda dhambi.
Aupewi njia za kushinda dhambi.
Na dhambi iliyokuwa inanitesa sana ni uzinzi.
Ndio.
Katika hicho kipindi ambacho nilichookoka ndani ya miaka 7 nilikuwa nikikosa mwanaume na jizini.
Ndio.
Wakati huo bado nilikuwa ni kiongozi kanisani wa vijana, nilikuwa ni mwimbaji wa sifa, lakini hizo tamaa za uzinzi,
Ndio. Mtumishi kanisani.
Ah.
tamaa za kujizini zilikuwa hazijaweza kutoka.
Ndio.
Eh, kwa
Ndio.
Yaani sikuweza, hiyo tamaa haikuweza kutoka kwa hizo ibada nilizokuwa ninazifanya, kwa hizo jitihada zote
kweli.
Mungu yupo bwana.
nilizokuwa nifanya. Nikawatafuta, nikawa nimeshamwambia mchungaji wangu aliyokuwa ananichunga kwamba mimi nina shida ya kwamba siwezi kukaa bila kufanya uzinzi na kujizini.
Ndio.
Lakini mchungaji hakuweza, alinisemesha tu sala ya toba, lakini hakunipa mbinu za kuweza kushinda ile tamaa
Hamnaga kule, hamnaga.
Wachungaji wenyewe wanakuwa na vita.
Mchunga vita.
ya uzinzi.
Wachungaji wenyewe wanakuwa na vita.
Vita kali.
Bila
Hakunipa
Vita kali.
Mungu.
Ah.
Wakiona wale wanaimba kwaya wamevaa na nini?
Usione sisi. Kwa nini wanamshangaa baba anapokuwa anatusimulia yeye alipokuwa kijana wakati hajaoa?
Eh. Eh.
Wakati fulani anasema wakati fulani ambapo akili kweli kama shetani anataka kuitumia tumia, vile Mungu alikuwa anamsaidia.
Mm.
Kwa nini baba yetu sisi haoni shida kutusimulia maisha yake?
Ndio.
Vile Mungu ameweza kumsaidia na vile ambavyo alipitia pia mapambano hapa na pale wakati hajamjua Mungu.
Mm.
Kwa nini anamshangaa? Wewe umeshaye amejificha. Sasa sisi baba yetu anakuwa sababu amebadilika sana.
Ndio. Ah, muone. Ndio, ndio.
Amebadilika kwa mbona wachungaji kwa sababu vita, vita.
Sasa wenyewe unakuta mbona mimi bado niko mweupe.
Kwa hiyo
Ndio Demi, ndio.
Endelea mama.
mimi niseme kwamba namshukuru Mungu sana kwa baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile
Ndio.
Kwa kweli, kwa
kwa
Amina.
kweli.
kunisaidia kwa kiwango hichi, kwa jinsi ya maelekezo yake na ukali wake umeweza kunisaidia mimi kwa kiwango kikubwa sana.
Ndio. Ndio.
Nilichokuwa najizini, nilivyokuwa nazini na wanaume za watu, nilivyokuwa nazini na wafanyakazi wenzangu,
Ndio. Ndio.
Ah.
nilivyokuwa na nilikuwa nikimchoka mwanaume na muacha leo, kesho na mwanaume mwingine. Kwa hiyo kitendo kile ambacho cha ibada, jinsi tulivyoelekezwa ibada na maombi,
Ah.
Ndio.
kimeweza kunisaidia kwa kiwango kikubwa sana kuacha hizo tabia, kwa sababu nilikuwa nimeoza, nilikuwa sifai
Amina. Amina.
Kweli
kabisa.
Ndio.
kabisa.
Nakumbuka kuna siku moja mama yangu mzazi aliwahi kunikuta jikoni nikiwa na mwanaume, lakini mama yangu mzazi hakuweza kuzitoa zile tabia ambazo nilizokuwa nazo,
Anaishia kulia.
Eh, kweli.
yaani hawakuweza kuzitoa, lakini kupitia ibada ambazo mnataka sisi tusizifanye,
Ndio. Amina.
Hapo sasa.
sijui mnataka sisi tuendelee kuwa waovu kiasi hichi.
Hey.
Alafu
Jamii gani itaweza kuishi na sisi?
Naona kina Demi hawa.
ukumbuke huyu Remi alikuwa hata tu na wanaume hadi wadada.
Eh, hadi wanawake.
Wanawake walikuwa wanamtafuta.
Wanawake walikuwa wanatafuta kwa sababu ya muonekano wangu.
Ndio.
Muonekano wangu mimi nilikuwa naonekana kama mwanaume kabisa. Na asilimia kubwa sana dunia sasa hivi imevurugikana.
Sana.
Sana.
Watu wanajua kabisa huyu ni mwanaume wetu.
Eh. Eh.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa Ibada hizi hata mazingira ya kazi
Kwa hiyo yaani wewe huyo asingepigwa na wanaume, wanawake wenzake ndo angempiga.
Ndio.
wangenipiga
Ndio.
Anakuta leo na huyu, kesho na
kweli
Huyu na huyu.
huyu, kesho na wanasema ehe, wewe huyu anatafuta na
kesho kutwa na
Sasa Dasifa, aache ibada mtu kama Daima.
wanawake, tafuta na jamani.
naenda wapi?
Haya, ndo anazuiliwa kuabudu haya.
Eh,
Dada Emi
Nitakuweje tena?
Hakuna
mwenyewe.
kiko kitamuua.
jamii inaweza kuishi.
Kiko kitaniua.
Alafu kuna kitu alitusimulia, alisema alikuwa akiacha kuvuta kiko, unakuta yani sehemu kama miguu zinauma, kwa hiyo anavuta alafu
Inavimba.
Na nilikuwa nikivuta kiko napulizia sehemu ambayo ina maumivu, maumivu yatoka.
ndo panapoa.
Inapona eti.
Lakini sasa hivi sina maumivu sehemu yoyote
Ni mateso ya aina gani
Ndio.
kupitia ibada hizi.
haya? Ndio.
Sina maumivu sehemu yoyote kupitia ibada hizi.
Alafu sasa hujafanya ibada, hujafanya miaka mingi kusema ndio umesaidika hivyo, pamoja na ushetani huo ambao umemtumikisha.
Siumwi kitu chochote kupitia ibada hizi. Na ni miezi michache.
Ndio.
Ibada imefanya muda mchache.
Ndio.
Tena alipofika pale Dar es Salaam kwa mtumishi wa Mungu aliye tunamuita mgumu, anasema alipopiga simu akamwambia mimi nasumbuliwa na zinaa, akamwambia unasumbuliwa na zinaa, kwa hiyo nataka huyo mtu wako unataka kuja naye kanisani au utamwacha?
Tena ni mwinjilisti wa kanisa fulani.
Akasema tumekuisha makanisa yamekwisha.
Hamna kanisa.
Kwa hiyo mimi hata muonekano wangu
Haya, mtumishi mkuu mmoja akamuuliza akasema, he, utakuja naye? Akasema ah, nitamwacha. Akasema, akamwambia hivi, ukija kikosi kazi ujue
Ndio.
Kuna uwezekano usiolewe milele.
unaweza kukaa miaka 20 usiolewe kabisa mpaka hizo tabia zitoke kwenye kichwa chako. Lakini amekuja hajafika miaka 2 amebadilika hivi.
Ndio. Ambadilika
Sasa
kabisa kabisa.
hivi.
akiacha arudi kule, mbona atachinjwa haraka?
Nitarudi kule. Na jinsi nilivyokuwa
Sielewi.
Malizia mama.
naonekana, na jinsi nilivyokuwa muonekano wangu.
Ndio.
Muonekano wangu watu walikuwa wanajua kabisa mimi ni mwanaume. Nilikuwa navaa kama mwanaume, nilikuwa navaa suruali. Lakini kupitia ibada, kuanzia siku ambayo wa kwanza nilioanza kufanya ibada na maombi na kumfuatilia Baba, nikaanza kupata hofu ya Mungu, nikaanza kupata hofu ya Mungu ndani.
Migezo, kepo. Ndio. Ndio.
Nilipovaa suruali nikaanza kujihisi kama kitu ambacho ni machukizo mbele za Mungu.
Amina.
Ndio jinsi nilivyoacha kuvaa suruali, na hata mazingira ya kazini kwetu nilipofanya kazi wakaanza kunishangaa, hey, huyu mtu mbona sasa hivi wewe sio tomboy, kumbe wewe ni mdada tu.
Ndio dada.
Na watu walikuwa wananitungia majina mengi mengi ya kiume, kuniita majina mengi ya kiume. Lakini nimshukuru Mungu sana, Mungu sana kwa kunibadilisha kufikia hata kiwango hichi.
Kwa kweli.
Ndio.
Kwa kweli kabisa
Gauni refu.
Refu kabisa.
kabisa ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Asimame, asimame dada
Ni mdada.
Asimame.
Asimame.
Sasa hivi ni mdada hivi, kwa kweli ni
Ndio.
Umevaa gauni la kidada.
jambo la kumshukuru Mungu sana sana. Sasa hivi nanyoa kama mdada, naonekana kama mdada. Aisee, ni jambo la kumshukuru sana. Sasa sijui nisemeje, lakini niseme kabisa kwamba nashukuru kwa wazazi,
Ndio.
Ndio.
nashukuru kwa baba, malezi yake mpaka amefanya tumebadilika hivi kupitia kinywa cha
Ndio.
Ibada ya baba.
baba. Mungu amemtumia mtumwa wake kutubadilisha kwa kiwango hichi.
Ndio.
Ndio.
Maana kwa akili za ndugu zetu, za wazazi wetu, walikwama, walishindwa, tulikwama,
Walishashindwaga. Walishashindwaga.
Walishindwa.
tulioza, tulioza, tulikuwa hatufai kabisa kwenye jamii, tulikuwa hatufai sana kabisa kabisa.
Kabisa. Mwe.
Tuseme mangapi?
Lakini tuseme sijui nini,
Mbona muda hautoshi?
Hautoshi Dasifa.
Aya, wewe kumbuka ile tamaa ile, kule kujizini kule.
Alafu
Akili inasimama, unajikuta huwezi kufanya chochote.
huwezi kufanya kazi yoyote, huwezi kushika chochote.
tena yani.
Ukilala usingizi, mimi mfano, mimi sijawahi kulala na mwanaume.
Ndio.
Lakini kuota nimeolewa. Halafu unachofurahi cha kwanza naota tumeolewa, tumelala kitandani. Nikiamka nakuta ndoto.
Ndio ndoto ya kwanza hiyo. Hiyo ni ya kwanza.
Nikiamka nakuta ndoto nalia kabisa mambo, nikajua vya ukweli.
Kwani isingekuwa vya live.
Kumbe ndoto. Najuta. Ila baadaye nasema ila yule kaka yule sana kanielewa nikimuingia ingia hapa. Ila baadaye nimeokoka. Twende sasa kudokoa dokoa. We, mimi mboga nimedokoa. Tena nikadokoa mbele nikadokoa paja.
Kwa mimi kwa upande wangu nilipookoka hiyo katika hiyo miaka 7, nimeshawahi kufanya vitu vingi kama mpagani.
Ndio.
Vitu ambavyo nimewahi kuvifanya. Moja, nimewahi kutoa mimba. Mbili, nimewahi kuwa mwizi.
Ndio.
Nikuwa mwizi yani ni kama mtu labda ninamwibia hela na mtapeli, naweza nikamwambia tunatoka sijui tunaenda sehemu fulani, akinitumia nauli, anitumia hela siendi.
Ndio.
Nimeshawahi kufanya udhulumati wa kila aina nyingi nyingi sana za kudhulumu watu.
Ndio.
Nimewahi kuwa sifai kabisa mpaka nikaa najichukia kabisa.
Lazima.
Najichukia kabisa, najiona sifai kabisa kabisa.
Sasa wale ulio wadhulumu hela wangekuja wapangane siku moja akuchinje.
Si ingekuwa mauaji, si ni heri sasa tufe mara ngapi?
Tungeshakufa. Tufe mara ngapi sasa?
Bora tufie kwenye imani
Kwa kweli ambako tumesaidika
Hapana, hapana.
ambako tumesaidika kwa
sana.
Tumesaidika sana huko.
Ndio.
kiwango kikubwa kuliko huko tulikokuwa tu hatufai.
Alafu Dasifa,
Ndio.
Ya pili,
kuna kitu Daima ameongelea hapa kitu kimoja nimekumbuka zamani nilikuwa nasema hivi. Hili jambo kama mimi nafanya mbona kama ni dhambi, alafu nashauriwa we ulikuwa ni mtoto mdogo. Ameongelea swala la usagaji. Unajua kipindi cha wadogo na maisha ya wazazi unakuta Wazazi umaskini ule. Mzazi anarudi saa 7, anarudi na wanaume ndani. Wewe ndio uko mtoto mdogo, unalala kwa majirani. Mbona hizo tabia za usagaji demi? Na mimi nimezifanya Dasimu, lakini pasina kujua,
Umeona sasa? Ndio.
Tumezifanya sana.
pasina kujua.
Pasina kujua. Anaposema hapa ndo umejua.
Alafu nimejua kumbe na mimi nilikuwepo kule, lakini sasa nimesaidika.
Ndio. Umetoka sasa.
Kwa maana hiyo bado ningebaki kule kule na wazazi wale wale mpaka saa hizi, naamini bado mimi ningekuwa
Ah, ye.
Tusingekuwa hatufai, hatufai kabisa.
uzini na jinsia moja. Mbona kingekuwa kitu cha kawaida
We Mungu
Kingekuwa kitu cha
kabisa.
asante. We Mungu asante.
kawaida. Kingekuwa kitu cha kawaida.
Asante Baba, kwako kuna uzima, kwako kuna ukombozi.
Mimi niliponea kidogo. Niliponea kidogo, nimeana na binti anajizini. Yule binti aliponea nisikumrukia. Yaani nisemeje?
Wewe jamani, ila katika
Nisemjeje? Yaani nilijikaza sikusema chochote. Sikusema asante kwa nimesikiza injili ibada tatu tu hapa Kikosi Kazi.
ndio.
Hapo ndo nikapona kansa ya maziwa. Kwa hiyo kutokana na vile ambavyo nimepona nikajua nikirudia hapa nitakufa. Nilijifanya nimekufa.
Nikimrukia.
Nilijifanya nimekufa pale kitandani nikajificha lakini nikasinzia.
Nasema kwa hiyo ukautoa uhai.
Nilijitoa uhai nikajifanya nimekufa. Lakini Mungu akanirehemu sikurudia kufanya ujinga. Baadaye nikalipobaki kama miaka miwili mitatu hivi wakati nimeshaacha kabisa hapo nifanye bado zimenisaidia.
Kweli tunamshukuru Mungu sana.
Mara ya pili tena ilikuwa kwa namna ya kunipima. Pale nikasema huyu mama huyu lazima nimwambie. Sio kama kila nifanye nimekufa. Siku ilikuwa ngumu kweli.
Ndio.
Baadaye nikajifanya nikamwongelesha, nikatafuta namna, baadaye nikamsaidia. Anaendelea vizuri sasa hizi ameokoka, nampenda Yesu.
Ndio.
Sasa je, nirudi kule? Mbona niko narukia wewe dada wewe? Nitakufa vibaya mimi.
Tobolewa, tobolewa kabisa.
Bwana nifie kwa Bwana. Jamani watu wa Mungu, ya kusema ni mengi, tuishie tu hapa tuseme. Mungu ni mwema
Kwa kweli.
Amina,
sana.
Amina, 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 amina.
amina, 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 amina.
Amen.
Kama hizi zina.